Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa D Online TV, nikukumbushe tu wewe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata update kali na vipindi vyangu vitamu vya usiku wa mahaba kama hivi. Na leo nitafundisha katika usiku wetu wa mahaba. Leo nitaelekeza jinsi ya kunyonya chuchu ya mwanamke. Unyonyaji pia wa chuchu una stepu zake za kunyonya. Unajua kuna mwanaume mwingine unakuta anakurupuka tu nyangu nyangu nyangu, unaumia ziwa usikii raha. Kuna baadhi ya wanaume ni mafundi kunyonya chuchu. Akikunyonya tu chuchu unaweza ukojoe. Akikunyonya tu chuchu unachanganyikiwa, unachokiongea mdomoni hukielewi. Ni kwa sababu ya ufundi wake wa kunyonya hiyo chuchu. Chuchu inanyonywa kiufundi. Kuna wengine wanaiga tu, nimeona kwenye TV, nimeona labda kaangalia X, kaona wananyonya na yeye ananyonya nyonya ovyo ovyo. Unaponyonya chuchu ya mwanadada, hebu inyonye kwa hisia. Lakini tu sio kunyonya kwa hisia. Umeona huu ulimi wako? Chezesha ile chuchu afu utanambia. Lakini pia katika kuchezesha hiyo chuchu hiyo, ichezeshe kwa hisia. Huo ulimi wako huo, chezeshea kwa hisia kwenye hiyo chuchu yako. Sio tena kama ugomvi, ha? Kwa hisia chuchu lako kama hili la mwanamke wako ndo unalinyonya sasa. Unalishika, unanyonya huku unachezesha kilimi chako kile, unachezesha kwenye ile chuchu ya mwanamke wako kwa hisia. Jamani, jamani, hizo hisia zake mpaka kisogoni unasikia raha, unakuwa jita. Matokeo yake sasa mlikuwa mnachezeana tu, tayari we mwanamke tayari unanyosha ule mikono kuchukua uume wa mwanaume uingize, ujiingizie, maana unaona unachelewa hizi hisia zilivyopanda. Umenielewa? Uchezeaji wa chuchu upo kama hivyo, chezea kwa hisia, eti nyonya kwa hisia, shika shika na mkono kwa hisia. Usisahau kilimi chako kukichezesha kwenye kile kichuchu cha mbele, unakifanya fanya hivi kwa hisia, huku unanyonyesha, unanyonya, unanyonya. Kwa kweli ni raha sana, asikwambie mtu. Tunaendelea katika mwendelezo wetu, sehemu itakayofuata tena. Kwa hiyo nikukumbushe tu wewe mtazamaji wa D Online TV kuendelea kufuatilia au kusubscribe channel hii ya YouTube ili uwe wa kwanza nitakapotupia vipindi vyangu vitamu vya usiku wa mahaba kama hivi. Asante.